Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, na leo nakuleteni dua, somo la dua ambayo ukisoma utafungua uso wako. Dua hii itafungua uso wako. Ukisoma dua hii uso wako utafunguka. Uso ni mwenye kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Uso unarogwa. Uso ukirogwa madhara yake ni makubwa. Watu watakuchukia bila sababu, mkeo atakuchukia bila sababu, mumeo atakuchukia bila sababu. Yaani zile kero kero za kindoa pia ambazo watu wanagombana ni baada ya kutazamana. Watu wakiwa hawapo, wako mbali, wanapigana simu, wanapendana kweli kweli. Lakini mtu akishamfika nyumbani akamuona tu mkewe au mwanamke akamuona tu mmeo usoni, wanaanza kugombana. Wengine mpaka usiku wanagombana tu. Bado kuna wale wengine wafanya biashara, uso ukiingia, ukifika tu dukani, ukiingia wewe dukani, wakija wateja hawawezi kununua. Akikosa kuone tu sura yako hawezi kununua. Sasa wengi wameathirika na tatizo hili na wanadhani watalimaliza kwa waganga. Hasa Waislamu bana, mna Qur'ani, mna majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mkiyatumia yale majina ni kwa shida yako ulionayo. Na Allah amesema mwenyewe tuyatumie majina yake, majina yake ni matukufu. Amesema majina ya Allah ni matukufu. Allahu li asmaul husna fad'uhu biha. Majina ya Allah ni Allah na majina mazuri, na muyaombee majina hayo. Yaani ni kwa shida yako ukiwa nayo, unaangalia tafsiri, jina hili tafsiri yake ni hivi, unatumia jina hilo. Ukiwa na shida fulani, ndio maana Uislamu tunatakiwa tujue tafsiri ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo nitakufundisha umuhimu kwanza wa uso. Uso ni kitu kiungo muhimu kabisa. Ni uso ambao ndio wewe, uso huu ndio wewe. Uso ukikata kichwa watu hawawezi kujua ni wewe. Kwa hiyo uso lazima urogwe. Hawezi mchawi akakuroga kitu kiungo kingine akaacha uso wako. Uso unarogwa. Ndio utaona wale mtu yuko dukani, akiingia mtu mteja akishamtazama usoni anabadilisha, anasema nitarudi nitanunua baadaye, anakwenda duka lingine, akifika duka lingine ananunua kile kile kitu kile kile ambacho huko amekiacha. Watu wamerogwa uso. Nawaambieni kabisa, na hii ni kwa sababu sisi hii huduma ni huduma ambayo tunahudumia watu wengi kila siku wa sampuli mbalimbali. Daktari ambaye anahudumia, anafanya operation kila siku hospitali hawezi kulingana na daktari ambaye anafanya operation kila siku, siku kwa siku mara moja, au kwa mwezi, au kwa mwaka mara moja, au kwa mwaka mara mbili. Hawezi kulingana na daktari ambaye kila siku anapasua matumbo ya watu. Lazima atakuwa na experience, atakuwa na uzoefu, na kuna baadhi ya elimu atakuwa anaongeza katika kazi yake, kwa sababu ni kazi ambayo anafanya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nawaletea dua ya kusafisha uso. Uso umerogwa. Ukitaka kujua uso umerogwa, nakwambia fanya hivi. Na au ukitaka kufungua uso wako uliorogwa, fanya hivi: shika uso wako. Ukishashika uso wako, soma ya Musawwir, jina la Allah, tumia jina la Allah, fad'uhu biha. Allah na majina matukufu, yaombeni majina kutumia ombeni shida zenu kupitia majina yake. Ukasoma ukaushika ya Musawiru, ukasoma ya Musawiru au Alimusawiru, Alimusawiru mara 100 ukiweza, au mara 101. Ukasoma majina hayo hali ya kuwa umeushika uso, unaweza ima ukawa unaufuta uso wako. Rahisi kweli, haihitaji gharama. Wakati unaufuta uso wako utahisi kabisa uso ima unachoma choma au uso unawaka moto. Kuna dalili fulani utaipata. Ukiona basi hali hiyo ujue uso wangu umerogwa. Hicho ni kipimo kwa wewe ambaye unajiamini sana. Hebu fanya jaribio hili. Usijiamini kabisa kwenye mambo haya. Masihiri zipo, uchawi upo, watu wanarogeka.
Usijiamini, shika uso wako, soma ya Musawiru, ya Musawiru, al-Musawiru. Lakini kwanza utie nia, uwe msafi, jihakikisha sehemu uliyopo ni sehemu safi, alafu tia nia, mwambie Allah kwa utukufu wa jina lako ya Musawiru, kwamba Musawiru yeye ndio mtengeneza sura. Allah ndiye ametengeneza sura za kila kiumbe, yani kile kilichoko hapa duniani na mbinguni, sura yake akakitengenezea. Ndio maana kitu kakibainisha, huyu ni mwanadamu, huyu ni ng'ombe, huyu ni mbuzi, huyu ni mnyama, huu ni mti. Huu mti ukiona mti huu utajua huu ni mti fulani, ukiona huu utajua huu ni mti fulani, ukiona mdudu utajua ni mdudu chungu, huyu ni nyenyere, huyu ni nyuki, huyu ni nzi, utajua, utapambanua. Allah ndio mwenye majina mazuri, Allah ndio mwenye utukufu, Allah ndio mwenye ufundi wa kutengeneza majina, mwenye kutengeneza sura za kila kiumbe. Sasa kwa utukufu wa jina hilo, wewe mwambie Allah, ya Rabbi, na kuomba unisafishie uso wangu kupitia utukufu wa jina lako. Kwa utukufu wa jina lako ya Musawiru, naomba unisafishie uso wangu. Wallahi radhimu, wallahi radhimu, utasoma hiyo, unaweza kusoma kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, mpaka unahakikisha ile hali ya kuwaka moto ima ya kuchoma choma inakwisha. Ukifanya hivyo wallahi utafunguka, hamna tena wewe unatafuta waganga, wengine wanatafuta eti madawa ya kuoga. Wewe una majina ya Allah, wewe una Qur'ani, unatafuta tena vitu vingine ambavyo haviwezi kukusaidia. Watu wamehangaika, watu wamshirikisha Allah, wanahangaika. Kumbe Waislamu, wewe Muislamu una majina ya Allah ambayo ukiyatumia mwili wako unakuwa safi, na unakuwa na tabia ya kujihakikisha kila baada ya muda, unajihakikisha kama uso wangu uko sawa au la. Wallahi ukisugua vizuri paji la uso, ukasugua vizuri uso wote, ukasugua vizuri uso wote, utaona kwamba ala, kumbe mimi nilikuwa na kasoro, ndio maana watu wananichukia, ndio maana mume wangu atelewani akifika nyumbani, ndio maana mke wangu atelewani nikifika nyumbani, ndio maana biashara yangu watu wanaingia tu wakinitazama usoni wanaondoka. Lazima tuwafundishe haya. Nakwambieni, bila kuwafundisha haya kesho Allah atatuuliza. Allah katupa hichi kidogo tulicho nacho ili tuwafundishe nyinyi. Ndio maana yeye anatuongezea maarifa kupitia tiba hii ili tuwape nyinyi. Ndio utaona hata wanachuoni wanatuandikia vitabu pia kuna ambayo wameyabaini wao baada ya kufanyia watu kazi, na wanakuandikia kabisa kisa, mimi niliwahi kuhudumia mtu, anakuambia hivyo, mimi niliwahi kuhudumia mtu kikajitokeza hiki, kikajitokeza hiki, kikajitokeza hiki, kikajitokeza hiki. Kwa hiyo utaona kumbe maarifa yanaongezeka kupitia huduma ambayo watu tunawafanyia watu kila siku. Watu wanajaa nyumbani na wa dini mbalimbali. Watu wengine wanapiga simu, wako nchi za nje, wako sehemu mbalimbali za dunia hii. Unamuelekeza mtu anashika uso, alafu unaanza kusoma dua. Kama hilo dua, kama mada niliyotanguliza kwamba hata midomo inarogwa. Yaani utaka kujihakikisha pia, soma, shika mdomo wako, soma dua ya kufungua mdomo, nimefundisha katika mada nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima haya tuwafundishe, myajue. Muislamu wewe utakiwi kukopia kopia vitu. Wao watu wameacha maneno haya eti wanahangaika na dawa, mpaka mimi nawashangaa. Watu yani tunawapeleka watu kwenye dawa, eti kuna dawa za kusafisha miili, tunaiacha Qur'ani, tunaiacha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuombeni sana sana, fanyeni hivyo, na ukifanikiwa au ukikutwa na dalili yote, basi comment, basi andika kwenye comment basi kwamba shekhe, mimi nimeona hiki, shekhe ni kweli mimi nimeona hiki, mimi nimeona hiki, ili na sisi kututia nguvu. Lakini pia kusubscribe channel ni kitu muhimu kabisa, na una bonyeza kengele kwa ajili ya kupata notification. Yaani ukibonyeza kengele, kila nikiingiza mada tu tayari mada inakufikia. Utabonyeza neno subscribe, alafu kitakuja kikengele pale utakibonyeza, alafu zitakuja option kama tatu hivi. Utabonyeza all notification. Ukibonyeza hapo tayari kila mada nitakazokuwa nikitoa unakuwa unazipata. Kwa hiyo nakuombeni sana, na kwa yule ambaye atapata dharura yote basi anipigie 0767 68 48 18. Ukipiga namba hiyo hata kwa njia ya WhatsApp utaandika alama ya kujumulisha 255 767 68 48 18, utakuwa umenipata. Nitakuelekeza sasa kama kuna dharura yote imejitokeza baada ya kufanya jambo hilo, nitakuelekeza nini ukifanye, kwa sababu dharura ziko nyingi kwenye dua. Unaweza kweli ukapata vitu ambavyo unaweza ukashindwa namna gani utavimaliza, lakini mimi naamini kupitia majina la Allah ya Musawwiru kwamba yeye ndio mtengeneza sura. Allah ndiye ametengeneza sura, kila kiumbe katengeneza yeye. Kwa hiyo ukamsifia Allah, ukamwambia kwa utukufu wa jina lako ya Musawiru ya Rabbi au Al-Musawiru, na kuomba nitengenezee sura yangu iwe sura iwe na nuru, sura iwe na mvuto, watu wanipende. Ninyi ambao mnasimamia ofisi wafanyakazi hawakupendi kwa sababu uso wako umerogwa. Wewe.
Ambaye ni mfanyakazi, bosi wako akupendi, uso wako umerogwa. Uso ndio unarogwa. Yaani mwili ukishaondoa uso, tatizo kwenye uso, mwili mwingine unakaa sawa. Uso ndio kiungo muhimu kabisa. Kwa hiyo tumieni hiyo, acheni kwenda kwa waganga, mnatengeneza fitina na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuwekeni katika moto kwa sababu mnamshirikisha, mnamwacha yeye. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.